J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.
Na kumegea za ndani, huyo ndo atakuja kuvaa jezi namba 6 pale Yanga. Kama mambo hayatabadilika na kwa jinsi ambavyo ameperform ule mchezaji, labda yeye kushindwa Yanga, lakini mchezaji ambaye ni mzuri, ana movement nzuri, anafunga, ana assist, anafanya dribbling, anakaba. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekamilika. Unamwona jinsi Aziz Ki anavyocheza, kuna vitu anakosa. Aziz Ki anakosa ile speed, lakini anakosa uwezo pia wa kukaba, vitu ambavyo Pacome anavyo. Na unajua kwa sababu gani Yanga wanataka kumpa jezi namba 6? Wanaona na vile vitu ambavyo alikuwa anafanya Faisal Salum. Faisal Salum alikuwa anaweza kufanya hivyo vitu. Anakaba, anacheza namba 6, anacheza namba 8, anachezesha, anacheza namba 10, anafunga. Si ndio? Pacome pia ana sifa hizo. Kwa hiyo walichokifanya Yanga, wametafuta mtu mwenye sifa zile zile za Faisal kwa ajili ya kuja kuziba lile, kukava ile nafasi. Kwa hiyo Pacome, watu nendeni kwenye YouTube ka search Pacome, muangalieni mchezaji bora. Huyu amekuwa mchezaji bora mbele ya Mohamed Zangolana ambaye Yanga walikuwa watu wanamhusisha kwamba atakuja kuvaa jezi namba 6. Ni mchezaji bora mbele ya Kwame Klamo ambaye amesajiliwa na Simba. Ni mchezaji bora mbele ya Yao ya Toula ambao Yanga amemsajili beki wa kulia. Ni mchezaji bora mbele ya Sankara Karamoko ambaye Yanga wanamhitaji. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana sifa halisi za kuvaa jezi namba 6 ndani ya Yanga. Hiyo nimekuibia za ndani. Kwa hiyo kama mambo yatabadilika sawa, lakini of course iko hivyo.
Kwa yale mapungufu watu walikuwa wanasema pale kiungo mshambuliaji aweza akaenda kuwa huyo jamaa.
Kiungo mshambuliaji, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja, Yanga wana utajiri sana katika eneo la kiungo. Lakini kwenye wakati Faisal, lakini sasa hivi unaona kuna muda Yanga wamecheza namba 10, anacheza Mudathir Yahya ambaye sio typical namba 10. Kwa mtu kama Pacome hiyo nafasi hadi kwa sababu kuna mastaa wengi, si ndio? Na unaona vizuri Ivory Coast inaweza kuwa anacheza zaidi ya 3000 ambao wanacheza ligi za nje. Kwa hiyo ni kwa kiasi wamekuwa wako bora zaidi. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye sifa ambazo zile zilikuwa zinatakiwa ndani ya Yanga. Pacome alikuwa na sifa zile zile ambazo Yanga walikuwa wanamhitaji mtu huyo. Walikuwa wanahitaji mtu anayecheza kama Faisal Salum. Sasa hivi Yanga wanatafuta mtu ambaye anacheza kama Faisal Kalala Mayele. Sasa huyo Pacome anacheza kama Faisal na ndio ambaye walikuwa wanamhitaji na wamempata. Kwa hiyo ni swala la muda tu, wiki hii watamtambulisha.
Sasa kwa wabongo tunajua tunapenda sana kusikia majina fulani ambayo tushasikia makubwa. Kama nilivyosema mwanzo pale, majina wengi bongo wanataka yale ambayo washasikia kwenye vilabu vyetu hivi vikubwa. Tuaminishe mashabiki wa Jangwani, inawezekana huyu mchezaji akanaupiga kuliko Chama ambaye wengi walikuwa wanatamani kumuona kwenye jezi ya njano na kijani.
Unajua hata Yanga watu walikuwa wanamlinganisha na Chama. Lakini unajua Chama amekuwa na namba kubwa sana, amekuwa na namba nzuri sana kwa ligi ya Tanzania. Pacome anacheza ligi ya Ivory Coast, si ndio? Kwa hiyo kuwa compare watu ambao wanacheza ligi tofauti ni ngumu. Lakini kiuchezaji Chama amekuwa ni mtu ambaye kama ambavyo unamuona, amekuwa ni mtu wa kupozesha mashambulizi, anacheza kwenye space, mtu anapunguza, anatoa pasi lakini pia anafunga.
Pacome kugonga na watu, anaweza kukaa kwamba huyu ni bora kuliko mwingine, tutakuja kuwapima hapa hapa kwenye ligi ya Tanzania. Lakini Pacome mzuri ambaye katika ambayo anahitaji mchezaji mzuri.
Tutegemee muungano mzuri sana kwenye kikosi cha timu ya Yanga. Tukiona anasajili beki pale anatokea ASEC Mimosas, tunamuona tena huyo mchezaji anatokea ASEC Mimosas. Kuna kama wachezaji wawili kwenye kikosi cha Young Africans.
Wachezaji wawili, Pacome na huyo Attohoula. Lakini kwa msimu unaofuata Yanga wana uhitaji mkubwa sana kwenye eneo la kiungo, lakini matatizo ya Yanga ni kwenye eneo la pembeni kwa maana ya winga. Kwa hiyo wakitibu hilo eneo la winga basi watakuwa na nani nzuri, watakuwa na tayari wamepata chemistry nzuri ndani ya timu. Kwa maana mimi naamini Yanga wakipata winga mbili ambazo zinasumbua, tena wamempata Max, watafuta winga mwingine wa maana. Simba wamepata mawinga wazuri sana, wana Kramo, wanaonana, wana wakina Kibu Dennis yao, bado wakina Saka hawajaondoka. Kwa hiyo wakipata winga mwingine mzuri naamini watakuwa na timu nzuri. Lakini eneo la kiungo wachezaji wa Afrika karibia 8 sasa katika eneo la kiungo. Kwa hiyo watakuwa kusajili zaidi katika eneo la pembeni.
Tegemee sasa Musonda kwenda kufanya vizuri kama anapata pale namba 10 mzuri kama hivi.
Akipata namba 10 mzuri Musonda anafanya vizuri. Musonda ni mtu wa space kufunga. Hataki mambo mengi. Ndio maana unaona mwekee kwenye njia ya kukimbiza akafunge. Kwa hiyo wakipata watu wazuri wa kupiga nafasi, basi Musonda atafunga sana, hata Mzize atafunga pia. Lakini lazima wapate winga mwingine mzuri, wapate striker mwingine mzuri, watafanya vizuri.
Sasa tukimwangalia mchezaji namba 6, lakini kuna wachezaji wengine Ally Kamwe ametambia kama wanne hivi, na huyo namba 6 akiwemo wanatambulishwa. Unaona hawa kwa kuona tu mapungufu kwenye kikosi cha Yanga, unaona ndio hizi nafasi ambazo nakuzifanyia kazi winga pamoja na mshambuliaji pale wa mwisho.
Yes of course, kwa sababu wameshataja wachezaji wanne, bado hatujawafahamu wote. Lakini tetesi ni hizo za huyo Pacome, Skudu Makudubela yule kwa Marumo Gallants, huyo ni wachezaji wengine ni
Tulikuwa tunamuona
kile ambacho wamekiona. Namba wana benchi la ufundi lililopita, Nabi aliacha ripoti, kocha mpya anaweza kaangalia sasa kikosi chake akaulizia, jamani kuna tatizo sehemu fulani, niongezee mchezaji. Kwa hiyo wanafahamu nini ambacho wanatakiwa kwenda kukifanya, lakini wanatakiwa wafahamu kuja ni msimu mkubwa sana. Wamesajili vizuri, wamesajili vizuri, vizuri.
mshambuliaji.
Kwa hiyo kuna upinzani mkubwa sana kwa
Nikushukuru Malcolm Mzumbe.
moja sana.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.